Karibu tena katika Jumamosi nyingine tena ambayo tunazungumzia masuala ya kurasa za mwisho na leo hii basi tunaangaza nini ambacho kipo katika kurasa za mwisho. Ukiangalia ni kwamba tupo katika majira ya michezo ya Azam Sports Federation Cup FA kwa hapa Tanzania, lakini pia na kule Uingereza kuna michezo ya FA nayo wapo katika season ya FA ambapo kuna michuano ya FA kule Uingereza ambayo inaitwa Emirates FA Cup pamoja na Carabao Cup. Wiki hii mpaka Jumatano hivi kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti. Ukianzia kwa leo kuna michezo ambayo itachezwa saa 9:45 kati ya Brentford na Leicester City katika mchezo wa raundi ya 4 wa FA ambao utachezwa saa 9:45. Hiyo mechi utaipata katika channel ya Extra ya Azam Sports. Na mchezo mwingine leo hii ni wa FA hapa nchini, Simba na Mwadui ambao utakujia saa 10. Hali kadhalika West Ham United na West Brom Albion wenyewe utachezwa FA hii nyingine raundi ya 4 utachezwa saa 12 jioni katika channel ya Azam Sports 2. Utaweza kuishuhudia mara baada ya mechi ya Simba tu itafuata mechi hiyo. Mechi nyingine ni za La Liga ambapo Barcelona leo hii watakuwa ugenini kucheza na Valencia, mchezo utakaoanza nao saa 12, hiyo ikiwa ni mfululizo wa michezo hiyo. Na mchezo mwingine wa FA Cup utakuwa ni mchezo Hull City na Chelsea ambao wa raundi ya 4 itapatikana katika channel ya Azam 2 saa 2:30, hiyo ikiwa ni moja kwa moja kuelekea katika michezo tofauti tofauti. Lakini kama hiyo haitoshi, sijui kama umesikia kitu kinachoitwa Azam Max
Nimekiona kwenye social media za Azam, lakini kiukweli sikujakielewa bado. Niliona kama ni promotion.
Promotion.
Mm.
Mwani
Mimi nimekielewa na nawashukuru Azam kwa kuleta ile, kwa sababu kuna wakati ile app iliyokuwa mwanzo ilikuwa inasumbua sana, na unaweza ukawa labda uko sehemu.
umeshai test?
Jana nimeitest, lakini bado sijafanya malipo, na naahidi nitafanya malipo na mimi niwe na app, kwa sababu mimi nina vitu vingi nafuatilia Azam.
Umeshaifanyia malipo?
Kuna mida yetu ile ya tamthilia saa nyingine nakukuta uko sehemu ambayo kwenye daladala,
Kwa hiyo wewe kwa sababu ya tamthilia au kwa harusini hivi unataka uwepo huku na huku.
tamthilia na mechi kwa kweli. Nataka tuone huku na huku unaangalia.
Okay.
Mm.
Lastic kuna mahali niliona umesifia.
Kwangu yeah, kwangu mimi naiona ni hatua kubwa ambayo imefanywa na kampuni ya Azam. Kuanzisha kwa hiyo inamaanisha Azam inafika duniani kote sasa hivi, kwa sababu awali kulikuwa kuna application ilikuwa inafika, lakini kwenye matukio makubwa watu walikuwa waoni. Mfano, nakumbuka kipindi cha mwaka jana nikiwa nani kule India, nilishindwa kuangalia mechi ya Simba na Yanga, niliishia kusikiliza tu kwenye redio za mitandao hizi, kwa sababu ilikuwa ikishafika muda huo, kwa sababu hiyo app ilikuwa ni bure.
India.
Kwa hiyo unakuta mechi hiyo inakuwa haionekani. Lakini sasa hivi unaweza ukalipia kokote, ukaangalia mechi, ukaangalia nini chochote ambacho kiko kwenye channel yoyote ya Azam.
Kwa hiyo hapa sasa unalipia. Kwa hiyo ni kuiweka tu betri yako iwe sawa.
Yeah.
Jinsi ya kufanya malipo kwenye Azam TV Max kama huna kadi ya Azam TV, kuna zile kadi zile za smart card zile. Sasa kama we huna kuna hatua mbili za kufanya malipo. Ongeza salio kwenye application yako ya Azam TV Max, kisha tumia salio lako kulipia vifurushi au video mbalimbali kama tamthilia, filamu ama highlights za michezo. Kuongeza salio, bonyeza kitufe cha menu chini kulia katika hiyo application, bonyeza ongeza salio, chagua mtandao unaotaka kutumia, aidha Airtel, Tigo au Halotel. Ingiza namba ya simu na salio unalotaka kuongeza kwenye application na ubonyeze endelea. Kuna sehemu endelea pale. Ingiza namba ya siri ya mtandao wako. Umekamilisha kulipia kifurushi, bonyeza kitufe cha menu chini kulia, bonyeza akaunti yangu, bonyeza nunua kifurushi na uchague kifurushi cha mwezi au cha wiki cha non Azam TV customers. Umekamilisha kulipia hivyo vyote. Kulipia video upendayo, bonyeza video upendayo, bonyeza nunua, bonyeza fanya malipo, alafu umekamilisha hatua hiyo. Kumlipia jamaa yako kifurushi, Au video pia kuna taratibu zake ambazo unaweza ukafanya. Kwa maana hiyo unaweza ukamlipia mtu ambaye yuko nje ya nchi alafu yeye akashuhudia.
Samahani Philip. Kwa hiyo ina maana inakuwa nayo ni hapo vile vile. Si ndio?
Ni application.
Unaenda kwenye Play Store, unaikuta Azam Max, sio?
Play Store ipo.
Ah, okay.
Kwa mfano mimi hapa ninayo hii hapa tayari kwenye hii hapa itafunguka taratibu. Ipo tayari nishaiweka kutumia kwa Play Store.
Kwa hiyo ndio hiyo ndio. Kwa hiyo maana ile app ya zamani ya njano ile sasa hivi unaweza usifanyie kazi.
Amna.
Ah, okay.
Ipo nyingine mpya kabisa, ishakuja
Naona ishakuja. Okay, okay.
Lakini pia kitu ambacho nafikiri ni kizuri kwenye application hii, sio lazima uwe na smart card number.
mpya. Na yeah.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia wale wengine wanatoa huduma kama hizo kwenye simu mpaka uwe na smart card number. Kama huna, inamaanisha huwezi kupata huduma.
Yeah, huwezi kupata
Lakini hapo unaona unaweza kulipa hata kupitia simu, una fedha yako unalipa na unapata huduma. Ni kitu ambacho ni kirahisi na ni kizuri.
Na ulimwengu upo huko. Sasa hivi ulimwengu uko kwenye mambo ya social media.
kabisa.
Tunaweza tukasema application ni miongoni mwa social media ambazo zinakuja juu.
Kwa hiyo wewe unachohitajika kwenye hii product ni kuwa na smartphone. Lakini basi.
Android na basi.
Kwa hiyo unaweza usiwe na dishi la Azam wala kingamuzi cha Azam. Lakini ukiwa kwenye simu yako labda hata uko labda Serengeti pale Ngorongoro, ukasema bana kuna mechi Simba na nani? Sasa kwa hiyo unayo ile Max.
Au kuna wajanja wajanja siku hizi wanaweka cable kwenye simu afu wanaweka kwenye TV. Kwa hiyo unaendelea
Kwa hiyo unalipia kama labda ile Simba labda leo na Mwadui uko zako Ngorongoro, inakupa bei pale, inakupa bei.
unaangalia kwenye screen pale kubwa. Kuna bei.
Kwa hiyo labda 5,000. Kwa hiyo unalipia
Labda channel Azam Sports 2 bei gani, Azam nini bei gani?
tu.
Yaani ndio maana kuna hizo video hizo unazozitaka.
Kwa hiyo unavoenda, sawa, unavoenda kwenye hiyo process ya kulipia. Unapohitaji labda Azam Sports 2, sawa, unakuta pale bei yake leo shilingi 10,000 kwa leo. Kuangalia siku nzima leo ni ya masaa 24 au masaa ya fulani au ya tukio tu.
Sasa hapo kuna bei ya matukio na nafikiri kabisa mbele ya safari nafikiri tutazidi kujifunza zaidi. Nafikiri
Itakuwa na masaa.
itakuwepo, sijui kama ni aina ya product ama itakuwa ni labda kwa maana kwamba kwa wiki 5,000 vitu kama hivyo, ama kwa mwezi utoe sasa ile 18,000 ya.
Kwa specific fulani channel. Okay, sawa.
Lakini Philip, tangazo lilitutesa. Tangazo la kuja hii yuko wapi?
Hiyo Max yuko wapi? Anaendelea wapi?
Mimi nilikuwa nasema hiki ni nini? Kwa kweli kidogo mmetusubirisha hadi Ijumaa ilipofika. Mimi nilicheka kwanza. Maana tangazo tu linakuja.
Faustin alikuwa ananiambia labda ni tangazo la mavazi au la nini.
Au kipindi fulani kipya.
Kipya, yani kila mtu alifikiria vitu vyake kwa kweli.
Haya basi, hiyo ni promotion. Tuje kwenye
Niwape hongera watu wa IT wa Azam. Nafikiri na marketing, nafikiri umeenda mbali sana, umefikiri sana.
IT na marketing Na sasa hivi ndio ulimwengu ulipo huko. Tuje kwenye magazeti. Magazeti wakati tukiwa tuko katika ulimwengu wa application na mambo kama hayo. Jumanne kuna mechi ya Mbwana Samatta Jumanne kati ya Aston Villa na Leicester City.
Sita.
Mechi itaonyeshwa saa 4:45 na itakuwepo kwenye application, hali kadhalika katika channel ya Azam Sports 2. Kwa hiyo tumeanza na unaweza kuona katika gazeti la Mwana Sports baada ya kutua Aston Villa Samatta, hii sasa ni sifa, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa za Samatta mara baada ya kutua pale Villa Park katika hatua za mwendelezo. Samatta ana miaka 27. Kwa anachotakiwa kufanya ni kwamba aondoke pale Aston Villa kabla ili kuendana na miaka 30. Au unasemaje mwana?
Aende wapi?
Anaweza kaenda Liverpool,
Itategemea hata
Kashafika England.
anaweza kaenda Arsenal,
Nategemea performance.
Kwanza mimi nilikuwa nataka niwaulize waandishi wa habari wakina Faustin labda watuambie baada ya usajili wa Samatta kukamilika, nyinyi kama waandishi wa habari, tukianza na Faustin, Mwani, Lastek na Kinga Mkono, mliweza kuwa interview hata wachezaji wetu ambao wapo sasa hivi wanacheza, yani mmebahatika kutoka yani kuwauliza wanaonaje, wamelipokeaje na wanafikiri nini kama wao bado wachezaji wanaocheza nyumbani.
anaweza kaenda Manchester United. Kuangalia matamanio.
Nianze labda na Faustin.
Unajua kwenye uandishi hilo jambo kwa mwandishi yote au chombo chochote cha habari ambao wako makini na stori hizo, yani hilo sio swali.
Given.
Definitely lazima wataenda kwa wachezaji, wataenda kwa makocha, sio bwana. Na kwa upande wetu sisi tumefanya hivyo. Tumeuliza makocha, baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu hapa, tumejaribu kuzungumza.
Mlibahatika kuwa na mchezaji gani ambaye
Msuva ambaye yuko nje amesema pia ni hatua kubwa na kiukweli amefungua milango kwa wachezaji wengine, na akatoa hamasa tu kwamba tuwe na wivu, yani I mean wachezaji sasa wawe na wivu na mafanikio ambayo Samatta ameyapata. Kwa hiyo obviously asikwambie mtu bwana, hata kama tusipowafanyia interview, hakuna mchezaji ambaye atamani kwenda kucheza EPL.
Yaani kuna mchezaji anaongea tu.
Kwa hiyo kwa Samatta kufanikisha usajili wake, huku wachezaji tayari mate wanawatoka, lakini niseme tu kwamba kwa Samatta ile haikuwa kazi rahisi. Tumejaribu kuona wapi alipotokea, wapi amepitia wapi, na the way Samatta alivyo, kwa sababu unaweza ukaenda, tumeona, tumeshuhudia kuna wachezaji wamekwenda Sweden, wengine wamekwenda Norway, lakini mwisho wa siku wakarudi. Lakini Samatta ukiangalia safari yake alipoanzia, akurudi nyuma, yeye alizidi kwenda mbele. Na yeye haimaanishi kwamba kupata changamoto, alipata changamoto nyingi tu, pengine kama mwenyewe anavyosema haikuwa kazi rahisi, alipitia changamoto nyingi, lakini alikuwa na nia kwamba siwezi kurudi nyuma. Na ndio maana mimi naisupport sana ile kauli mbiu yake haina kufeli, kwamba kwa nini urudi nyuma wakati umeamua kutoka. Ni hivyo.
Mwani, uliweza kubahatika kuongea maana najua wewe una marafiki wachezaji wako.
Yaani mimi ilikuwa sio kwamba kuwauliza, yani mtu mwenyewe anakuja anakuandikia jinsi anavyojisikia kwa Samatta alivyofanikisha.
Mchezaji ambaye anacheza sasa hivi.
Yes. Yani anaonekana kwamba amekuwa excited, amekuwa impressed sana na tukio la Samatta. Ukweli Samatta amefanya kitu ambacho ni somo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi bila hata kuwauliza, mwingine alikuwa anakuja tu ananiandikia, da sister, Samatta amefanya kitu ambacho mimi natamani kufanya. Mimi natamani, kuna watu wengine wanakuambia mimi ukiangalia umri wake umeenda, lakini anakuambia namtamani Samatta. Lakini ukiangalia umri tayari ameshavuka ile kwamba anaweza kuwa kama Samatta.
Aende Katari, ungemwambia Katari wanakuchukua.
Qatar, na mimi nilimshauri kuna nchi ya, na mimi nilikuwa nashauri kuna ya kwa umri huo kuna nchi nyingine wanacheza, China wanacheza.
Abu Dhabi wanakuchukua. Katari wanakuchukua, Abu Dhabi wanakuchukua. Hata kama una miaka 30.
Kwa hiyo ni kweli ni vitu ambavyo tulikuwa tunashauriana, naambia nchi nyingine zinachukua wachezaji walio na umri kama wako, kwa hiyo wewe jaribu kuput efforts ili uende kufanya vizuri nawe kama Samatta alichokifanya. Na nikiunga mkono kauli ya Faustin, Samatta kwa kweli amefanya kitu ambacho wachezaji wengi wa Tanzania wameshindwa. Samatta ameenda mbele. Kuna wengine walikuwa wakifika kule kukumbuka ubwabwa maharage wanataka kurudi, lakini Samatta hivyo vitu hakuviangalia. Na ukimwangalia toka alipokuwa ametoka Mbagala Market anakuja Simba, ulikuwa unaona mchezaji anajua anachokifanya. Hakuwa anataka kuyumbishwa, hakuwa anataka, ni mtu mwenye msimamo, na ule msimamo wake ndio umempeleka kutoka Mazembe, Genk mpaka alipofika sasa hivi. Kwa kweli hata yeye mwenyewe anajisikia raha, na ilikuwa ni kiu yake yeye kwenda kucheza katika ligi kuu ya England, na amefanikiwa kweli. Sasa hivi tutamuona kesho kutwa hapo na Leicester City. Nimpongeze Samatta kupitia nafasi hii na wachezaji wengine, hata kama hatujazungumza huko katika mitandao, hii iwe ndimu kwenu, iwachachue mwelekee katika mafanikio. Hakuna kitu kirahisi, hakuna kitu kinaenda kwenye unyofu. Ukimwangalia Samatta au ukimuuliza Samatta atakwambia changamoto alizopitia mpaka kufikia hapo, na tumeona katika usajili wake, mara tunaambiwa hana vigezo, mara hana nini, na ukiangalia nchi yetu kweli iko nafasi ya 134, kitu ambacho hakiwezi kumpa nguvu ya kucheza katika ile ligi kubwa duniani, lakini Mungu saidia, amefika. Na tumemsikia Samatta akizungumza, haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo hakuna kitu cha mafanikio kinachoenda kirahisi rahisi. Wachezaji wafunge mikanda, wafike alipofika Samatta, ili kufungua njia kwa wengine ambao wanakuja, kina Kevin John tunawaona, kina nani. Kwa hiyo wachezaji wako wengi, kwa hiyo embu wa put efforts tuwaone na wao katika ligi kubwa kama hiyo ya Uingereza.
Last take.
Sisi tulijaribu kucheki na ndugu zake, tulipata nafasi ya kuzungumza na Mohamed Samatta ambaye ni kaka yake pia, ambaye anacheza ligi ya Tanzania hapa, na kikubwa inaonekana kama familia walikuwa na furaha kubwa sana. Ni achievement ambayo hata baba yake mwenyewe alikuwa anazungumza, anasema kwamba ilikuwa ni ndoto kwa Samatta kucheza tu timu yote ya Uingereza. Lakini sisi tulienda mbali, hatukuangalia tu watu wa michezo pase kwamba hawa, tuliangalia wafanya biashara, tuliangalia watu wa kawaida kwamba wanaipokeaje. Sasa unajua upokeaji wa lile jambo ulikuwa ni tofauti na watu wengi ambao sio watu wa mpira moja kwa moja, walikuwa wanatazama kama fursa ya ajira ambayo imetengenezwa ni kubwa sana kwa Samatta. Anaweza kupata kipato kikubwa, na kama unavyojua ile ni kazi, ndo kazi yake. Kwa hiyo na tumeshaanza kusikia mishahara ambayo anaenda kupokea hapo ni hela kubwa sana.
Kwa hiyo watu wengine ambao ni kama wafanyabiashara wanafikiria kwamba Samatta in the near future atakuja kuinvest Tanzania. Atawekeza hela kwenye mpira, atawekeza hela kwenye biashara nyingine na ataweza kununua uchumi wa watu na Watanzania na hata nchi. Kwa sababu unajua kama wenzetu kule wanalipwa mishahara mikubwa sana. Na nafikiri ni challenge kwa wachezaji wengine. Wasifikirie kwamba mpira tu wanaenda kucheza kama kupata furaha, kwamba anatakiwa kwenye mpira atengeneze maisha, watajirike. Sio kwamba wanaenda tu kwamba nafurahi kucheza mpira. Tumia mpira kutengeneza fedha, na fedha ndio itakufanya uishi maisha mazuri. Kwa hiyo Samatta anakuwa kioo tu, sio tu kwa wachezaji, hata sisi ambao tunatafuta riziki kwa njia yoyote, hata wafanyabiashara nao wanaangalia, unaona huyu kijana anaenda kupata fedha nyingi, kuna fedha za usajili, lakini kuna mishahara ambayo atalipwa vizuri, naye angalie kuna maisha baada ya soka, atahitaji kuja kutengeneza maisha yake, kuwa na investments, na hicho ndicho cha muhimu, kwa sababu unajua tumeshaona wachezaji hata Ulaya huko kuna wengine wanamaliza soka, tunasikia amefilisika. Tuliwahi kusikia David James alikuwa nani goalkeeper wa England, mwisho wa siku alifilisika, maisha yakawa hivi na vile. Naona Eboué ambaye ni mchezaji wa Ivory Coast kilichomtokea, na hayo yote ni yanatokana pia na matukio ya kuto kuinvest, yani kwamba kile unachokipata uangalie jinsi gani kitakuja kukusaidia baadaye. Kwa hiyo Samatta amefungua macho watu wengi, na watu wengi wanafurahia kwamba Samatta anaweza kuja kuwa mwekezaji pia nchini kwa siku za mbeleni huko, na akasaidia watu wengi Mbagala, Morogoro, mikoa mbalimbali kuweza kupata ajira, na yeye mwenyewe akapata kipato kikubwa. Kwangu mimi nilitazama zaidi kwenye swala za fursa na fedha ambayo anapata, jinsi gani ataweza kuja kuiwekeza huko Tanzania.
Pound milioni 10 hiyo ya usajili.
Za usajili hizo.
Na pia kuna mambo mmeshafuatilia katika Instagram ya Aston Villa.
Yeah, yani tulikuwa tunakesha huko.
Vurugu eh?
Ni vurugu na kule Kiswahili tu.
Watanzania wanaweka mambo kule, ni Kiswahili. Tutahakikisha Aston Villa wanaongea Kiswahili.
Yaani kati ya moja ya faida kubwa ambayo Aston Villa imeipata kwa usajili wa Samatta ni kuongeza kwa wafuasi wao.
Iko 400,000 sasa hivi 600,000.
Inaenda 700,000 sasa.
700,000 inakwenda.
Na wanasema kwamba Samatta ameuweka mji wa Birmingham mfukoni mwake kwa sababu yeye ana followers milioni 1.2 sawa sawa na population ya pale ya ambayo iko Birmingham.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukimuona, ndio maana wanasema kwamba yamekuwa mafuriko kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter, Instagram, Facebook, na wenyewe wameshtuka.
na wao wameshtuka tayari kweli mafuriko.
Na ndio maana sasa hivi ukiona jamaa wanaposti vitu vingi na vingi vinaona kidogo vina connect na Samatta, na naona hata kocha wanajitahidi kuhakikisha kwamba mechi ya Jumanne anaweza kupata nafasi, kwa sababu bado issue ya work permit bado inasumbua kidogo. Kuna stage za mwisho mwisho zinaelekea kukamilika kabla ya kuanza kucheza mechi ya Jumanne na kuendelea. Unaona, kwa hiyo nilipata nafasi ya kuona story moja ambayo ajibu, nikafurahi nilipoona story ya Ajibu anazungumzia Samatta, kwa sababu nikakumbuka ye miezi 6 iliyopita alikataa opportunity kama hiyo ambayo alipewa na Mazembe, kwamba kwenda TP akakataa.
Kwenda TP.
Leo anasema Samatta ameonyesha njia, wengine tutabidi tujikaze tuende huko. Nikajiuliza tujikaze tuende huko kati umepewa nafasi, lakini mtu unapata nafasi ya kujifunza. Kama aligundua kosa lake, labda kesho anaweza akajifunza akabadilika maisha yake,
Tatizo unajua nini hapa, wachezaji wetu wa Tanzania wanashindwa kuendana na umri. Umeona eh? Yaani kwa mfano Lastek sasa hivi kashafikia yani pale kwamba haiwezi, yani kwa mfano ukiwa na miaka ndio 27 ndio unataka kuanza kuchipukia hapo sasa ni shida.
kuondoka nje.
Yaani utoke 27 yani uende hivi, yani ni shida.
Yaani kizuri
Unajua pia
Labda uniambie sasa katika hiyo concern ya kuelekea China ama Qatar kama anavyosema Jabir.
hata China na Qatar na wenyewe ni kugumu, kwa sababu sasa hivi na wenyewe soka lao linakuwa tofauti sana, kwa sababu wanahitaji vijana wacheze, kwa sababu wao hawataki mtu mchezaji acheze kama yale makombe ya mafuta yale, sawa, wanaweza kwenda kucheza ukarudi, lakini kama kwenye ligi zao zile wanataka vijana, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni biashara. Wewe ukicheza vizuri pale watakusukuma sehemu nyingine, wao watapata hela yao na wao wataenda na maisha yako, kwa sababu hawahitaji tu ukamalizie. Anayekwenda kumalizia pale mkubwa tayari ashakuwa huko superstar. Umeona mtu kashatoka England, kashatoka Hispania, ndo anaenda kule kumalizia kwa ajili ya kuongeza ushawishi. Lakini wewe unaitoka huku Afrika ndo kwanza unachipukia, nchi yenu bado iko katika viwango vizuri vya soka, mwenyewe una jina la kutosha kiasi hicho, uwezo ukaenda pale ukapenya. Lazima utatumia nguvu kubwa sana. Lazima uwe kijana, kwa sababu kijana inakupa nafasi ya kujifunza.
Sasa ukishaenda mzee unajifunza nini? Huna cha kujifunza. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa huna msaada kwenye timu na huna msaada kwenye nani? Kwenye maendeleo ya soka la nchi.
Kwa Uingereza tuna wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa wawili.
Ukimchukua na yule Yusuf.
Yes, ukimchukua na Yusuf wako wawili. Japokuwa huyu yuko
Cha kumshukuru Mungu Filipo, lazima tuongee ukweli. Cha kumshukuru Mungu kwa Samatta, miaka 27 imemkuta akiwa tayari yuko Ulaya. Lakini kiuhalisia kama atacheza Aston Villa na kumaliza mkataba wake, manake tayari atakuwa katika umri ambao ushapita, kwa sababu mkataba wake ni miaka 4 na nusu, which means anaenda kwa miaka 31 wakati anamaliza mkataba wake, kama atamaliza.
ushapita.
Kwa hiyo kikubwa, kama Samatta ana ndoto ya kucheza kwenye klabu nyingine kubwa, hiyo itatokana na performance yake kwenye klabu ya Aston Villa.
Aanze sasa msimu huu.
Aston Villa.
Kwa kikubwa kwa kama Watanzania tumuombe Mungu kwamba klabu ibaki kwenye ligi kuu, na kwa msimu ujao sasa tuone Samatta anaanzaje. Hata mimi ndoto yangu pia kama mashabiki natamani kumuona kwenye klabu kubwa, klabu kama Arsenal, klabu kama Liverpool, Manchester.
Mimi msimamo wangu ni kwamba tu Aston Villa ni klabu kubwa, sio klabu ndogo.
Yeah.
Unajua,
Ngoja tuende taratibu.
Mimi nakuunga mkono.
nisikilize.
Subiri, eh?
Ngoja, hata mimi
Unasema?
Nasema mimi nakuunga mkono kwamba Aston Villa
nakuunga mkono.
Aston Villa klabu kubwa kwa sababu ngoja tuseme
ni klabu kubwa. Klabu yoyote inayocheza ligi kuu ya England huwezi kusema ndogo.
Hata kucheza ligi kuu, history yenyewe inaonyesha Aston
kitu kimoja.
Yeah.
Villa ni klabu kubwa.
Aston Villa ni klabu kubwa.
Jabiri, history ni kweli inaonyesha na Aston Villa ni klabu
Kwani
Sema klabu
kubwa.
Fao
maarufu kwa sasa.
Unajua?
Lakini pia mimi sijasema ndogo,
kasema ni ndogo au? Fao.
Hajasema ndogo.
mimi sijasema ndogo.
Yeye kasema anataka klabu kubwa sasa.
Klabu kubwa.
Maana akisema anataka klabu kubwa mimi namuelewa.
Sasa ungeniuliza Jabiri, ungeniuliza hiyo klabu kubwa inamaanisha kitu gani? Kwa sababu Aston Villa kweli ni klabu kubwa, lakini ukubwa wake labda wa umri, lakini kwa mafanikio huwezi kuzifanisha na klabu kama Manchester, Liverpool, si ndio? Kwa mimi nilisema klabu kubwa kwa maana kwamba klabu Big Four, klabu ambayo itampa nafasi ya kucheza Champions League kama alivyokuwa Genk. Klabu ambayo itampa nafasi ya kushindana na klabu nyingine kubwa kama Madrid, Bayern Munich, klabu kubwa kabisa.
Duniani, yeah.
Ndio lengo langu lilikuwa hivyo.
Aha.
Sijamaanisha kwamba Aston Villa ni timu ndogo, hapana.
Sawa. Sasa sijui labda tunatofautiana kwenye mtazamo. Genk ni klabu ndogo kuliko Aston Villa.
Ndio.
Kwa hiyo Aston Villa unapoizungumzia barani Ulaya ni klabu ambayo inajulikana na ni klabu kubwa.
Lakini Genk inacheza UEFA.
Labda sawa, lazima icheze UEFA kutokana na nchi
Nchi inayotoka.
Nchi yake ni sahihi.
inayotoka. Sawa. Na ndio maana nilimsikia mtu mmoja, sio rasmi, lakini aliniambia yeye ambaye alibahatika kwenda Misri wakati
Tutarudi kwako. Labda mwenzetu Crispin Yauli, yeye yuko mtaani. Crispin, mambo ya huko yako vipi? Magazeti, mashabiki wanazungumza vipi? Samatta wanamzungumzaje? FA leo hii Simba na Mwadui wanazungumzaje? Kumbuka mechi ya kwanza ya VPL Simba alifungwa na Mwadui, vipi huko?
Halo. Naam, mtazamaji wa Azam Sports 2, tuko moja kwa moja kama kawaida katika maeneo ya Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ambayo yanaitwa Kona, na hiki ni kijiwe cha magazeti kutoka hapa maeneo ya Vingunguti, na nimekutana na mashabiki wanatazama magazeti, hasa wakitazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo yapo hapa katika hichi kijiwe ambacho mwenyeji wake yupo hapa, tutaweza kumtambua. Lakini hili eneo nilipo ni karibu na machinjio na ni eneo ambalo ni kama junction hivi, makutano ambapo kuko bize kweli kweli, mabasi ni mengi unaona yakipita hapa kwa ajili ya kupeleka maeneo mbalimbali ya Tabata, Chanika, watu wakipata usafiri wa mabasi. Lakini kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ambayo yapo kwa hivi sasa. Tukiangalia magazeti mbalimbali, nikilivuta kwanza gazeti la Bingwa hili ambalo limeendelea kutawala habari kuhusiana na masuala ya timu za Simba na Yanga, wakati huu tukiwa katika wiki ya kombe la FA hatua ya 32 bora. Kwa upande wa gazeti hili limeandika kwa nini walitufunga, wataeleza. Hii ni swali ambalo wameulizana mashabiki wa Simba baada ya kukumbuka kipigo kile dhidi ya Mwadui katika mchezo wa ligi kuu, kwamba leo wanaweza wakalipa kisasi. Lakini kwa chini imeandikwa hatuachi kitu. Hii ni kwa upande wa timu ya Yanga. Hili ni gazeti la Bingwa ambalo liko hapa. Pembeni yangu wapo mashabiki hapa. Ndugu yangu, kitu gani ambacho kimekuvutia katika magazeti haya? Ukianza na jina lako kwanza.
Mimi naitwa Bahati Rashidi.
Angalia mtu wa nyumbani pale.
Kitu kinachonivutia ni usajili wa Yanga. Huyo Nelson huyo, najua tumesubia tu watani wetu kwa hamu sana. Simba kama Simba ni timu ya polini, sio ya kuishi kwenye watu. Sisi kama Yanga ni timu ya wananchi. Ukitaja tu wananchi basi umekutana na Yanga.
Wewe mwana Yanga.
Mimi mwana Yanga ya.
Hii vipi tena? Hii nyekundu hii.
Hii imevaliwa tu, imechukuliwa tu, imevaliwa, lakini mimi mwana Yanga.
Mtu wa Yanga kugusa nyekundu ni haramu, wewe imekuwaje?
Sio haramu, kwani hii imefanyaje? Hii ni nguo kama nguo tu, lakini mimi ni mwana Yanga kabisa. Timu ya wananchi wa Yanga Dar es Salaam Afrika.
Tunazungumzia FA, kesho mnacheza na Prison.
Wale wanaondoka wale. Wanaondoka wale. Yanga kama Yanga ni mwendo mdundo kwenda mbele. Lazima tuwafunge mabao matatu au manne kwenda mbele.
Baadhi ya magazeti, mtazamaji wa Azam Sports 2, bado yanaendelea kutoa taarifa za nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta. Nashukuru sana Mwanaspoti wameendelea kuzungumzia kwa sababu pengine siku ya Jumanne tukamshuhudia katika kombe la ligi Carabao akicheza dhidi ya timu ngumu ya Leicester City. Anakutana na rafiki yake mmoja anaitwa Ndidi, Mnigeria yule ambaye alikipiga naye kule Genk akiwa katika timu hii kama kiungo mkabaji wa timu ya Leicester City, Ndidi, Wilfred Ndidi. Kwa hiyo Samatta anaweza kukutana na rafiki yake ambaye walikuwa naye Genk. Samatta kutua England, wewe umepokeaje?
Nimepokea kwa furaha sana kwa sababu ni Mtanzania kama Mtanzania, na Mungu amjalie kila la heri afikie salama salama salmini.
Shukrani sana. Bado nazungumza na mashabiki. Ndugu yangu sogea hapa, sogea hapa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga Dar es Salaam Afrika.
Yanga.
Yeah.
Unaitwa nani?
Salum Simba Kidaladala.
Salum?
Simba Kidaladala.
Salum Simba tena afu Yanga wewe.
Yeah. Je, ni Simba si jina? Simba jina.
Sasa umeona hii kitu? Samatta hii sasa sifa. Umeona katua England kule.
Yeah.
Wewe umepokeaje?
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu kwanza ni moja njia ya Watanzania kufahamika na kujua wanahitaji kufanya nini ili wamuone kama mwenzao alivyokuwa, kapita wapi, ni funzo mojawapo. Kwa hiyo ni elimu tosha kwa Watanzania wachezaji mpira wa Tanzania.
Timu yako ya Yanga inacheza kesho na Tanzania Prison, wakati leo Simba akijiuliza mbele ya Mwadui wakitaka kulipa kisasi katika mchezo wa ligi kuu walifungwa 1-0 kule Shinyanga. Nini ambacho unakiona katika michezo hii miwili ya timu hizi ambazo ndio pendwa hapa nchini?
Mimi nitazungumzia kwa upande wetu kwanza.
Yanga Afrika.
Yeah, kwa sababu kinachohitajika kwanza ni subira. Wana Yanga kidogo subira tumekuwa mtihani, lakini tumpe muda kocha na wachezaji tuwatie moyo na imani hakuna inayoshinda kuwezekana. Kwa uhakika ushindi upo.
Unamwaminia nani pale kwa upande wa Yanga?
Kwa ufupi naiamini kikosi chote ndio maana kikakaa uwanjani. Chote kinachokaa hapa mimi nakikubali.
Yule jamaa kutoka Ghana vipi, unamzungumzaje?
Wenyewe hatuna haja kuongea sana, vitendo si vinaonekana uwanjani.
Marson.
Kwa uwanjani wanamuona. Kwa hiyo tusiongee upenzi. Mwenye ukweli kudua moyoni atauona na ameona juzi akifanya nini. Kwa hiyo hatuna haja kumsifia. Ukweli unauona na kila mmoja anamuona ataona na ataamini nini anachokuja kufanya yule mtoto.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, bado tunazungumza na mashabiki hapa kuhusiana na masuala mazima ya kurasa za mwisho. Philip Cyprian, swala zima ni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuandikwa katika magazeti. Gazeti hili ni la michezo, hususan katika michezo tupu Champion lenyewe linazungumza kuhusiana na mchezaji Marson, mkataba wa Mgana. Yanga ameongezea mkataba Mgana wa Yanga, huyo yaongeza mkataba GSM. Kisa Simba, GSM yamuongezea mkataba. Labda pengine kiwango alichoonyesha kule Singida, labda Simba wangefanya ya kwao, wangezunguka mbuyu waende kumpa mkataba. Wakati huo amepewa mkataba wa uangalizi, lakini wamestuka na wamempa mkataba. Sogea hapa, shabiki wa Simba wewe, unaitwa nani?
Naitwa Hasani Msechu.
Mnakutana na Mwadui jioni ya leo pale Taifa, nini ambacho unakiona?
Kwanza mimi nasema kwamba ile goli waliotufunga kule tunalifuta leo. Leo tunapata ushindi wa moja kwa moja kwa sababu Simba kwanza sisi hatuogopi kuvaa jezi. Yanga wao wanaogopa, lakini sisi hatuogopi kuvaa jezi zetu. Tunanunua na tunavaa kwa sababu tunajiamini. Kwa hiyo Simba leo ushindi ni wa uhakika. Kwanza ile goli waliotufunga kule tunafuta. Kwa hiyo leo ushindi tunawatoa wale jamaa Mwadui. Leo tunawatoa.
Mnawatoa. Ndio maana kuna hali fulani ya manyunyu ilitokea tokea hapa. Kwa nini mna imani ya maji haya maji? Mnakuwa kama Kinjeketile, mnaamini maji zaidi mvua.
Yaani ukiona hivyo kwamba dalili nzuri za Simba kwamba akishavua akishanyesha Simba ni ushindi tu. Yaani ndivyo ilivyo yani.
Kwa hiyo na wewe unajua ikinyesha mvua basi Simba wanashinda.
Yaani ni ushindi. Na leo mvua inanyesha leo kidogo. Yaani manyunyu yatanyesha leo. Kwa hiyo leo ni ushindi moja kwa moja.
Naam, huyo ni shabiki akiwa na imani kubwa kwamba kile kinachotokea katika masuala mazima ya manyunyu manyunyu haya, mvua mvua, basi Simba inaibuka na ushindi. Huyu jamaa ndo mwenyeji wetu, sogea hapa ndugu yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Lai.
Vipi vichwa vya habari vya magazeti vimevutia vipi watu kununua magazeti?
Leo wamejitahidi kidogo kama Yanga GSM, gazeti la Championi wamejitahidi sana kununua baada ya kumsikia huyu jamaa anapewa kuongezewa mkataba yani.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Namungo.
Namungo ya juzi, hebu sema ukweli bwana.
Hiyo Namungo.
Sema ukweli.
Nimerudi nyumbani, nimeambiwa rudi nyumbani kumenoga. Mimi mshabiki wa Namungo.
Ulikuwa wapi awali?
Siri yangu.
Kwa sasa hivi uko Namungo.
Sasa hivi niko Namungo.
Alikuwa Yanga.
Bana anakujua.
Hapana, kuna mtu ananijua? Unanijua, unanifahamu?
Bana, timu gani alikuwa?
Sasa ndugu yangu, wewe unijui bwana, unanifahamu.
Alikuwa timu gani?
Mimi sikuwa Yanga. Mimi nilikuwa Ndanda.
Ulikuwa timu gani?
Ndanda ya Mtwara, sababu nimetokea Lindi, ipo Lindi, kwa hiyo sasa hivi nimerudi nyumbani. Rudi nyumbani kumenoga.
Basi ushabiki wa timu hizi mbili,
Unajua kuna watu wengine mikoa yao hakuna timu, kwa hiyo wanawake ushangilia timu ya Wazalamu hizi Simba na Yanga. Mimi niko na Mungu.
kwa sababu timu ipo kule.
Timu ipo. Muulize kijana huyo hapo, sijui huyo Yanga mwenzao huyo hapo. Muulize huyo. Huyo hapo Yanga huyo.
Bwana usijifiche, njoo hapa, njoo hapa.
Huyo Yanga huyo hapo.
Huyu bwana. Bwana, habari yako kwanza?
Shwari. Ya, kwa majina naitwa Andrea Ignas Mbando almaarufu Nyasi.
Unaitwa nani ndugu yako?
Ya, kwanza tunajua kwamba Simba hatuwezi sisi Yanga. Uwezo huo tunaujua kabisa, liko wazi. Ndio maana tukawaambia mapema meli haina setimira. Ndio tunachoenda kuwaonesha madaa. Kwa sababu wao wanaona sisi taa haijawaka, lakini tunawaambia kama mataa yako kamata. Sasa hivi ni kijani tu, pale Yanga moto umewaka. Sisi yule hatumuiti Ipe tena, tunamuita Ino, yule aloimba Yope. Sisi tunaenda kufunua sasa hivi. Na tushaletewa Gaucho, Ronaldinho tunaye.
Nani huyo?
Bernard Morin Morrison.
Marson. Sasa sikiliza, kesho mnacheza na Tanzania Prison, wagumu wale wabishi, mmejipanga vipi? Unaonaje Yanga anaweza katoka pale?
Kwa nani Tanzania Prison? Wewe ushaona polisi akacheza mpira? Yaani pale kweupe. Mimi naenda kumaliza mapema tu. Ndio maana nikakwambia shoka hata likiwa kali haliwezi kunyoa nywele.
Una maana gani?
Yaani wale si polisi, lakini kesho wanatembea na bakola za wananchi.
Nimekuona umesogea hapa katika kijiwe cha magazeti. Kitu gani ambacho kimekuvutia katika haya magazeti ya leo kwa upande wa kurasa za michezo hizi?
Hapa. Sasa unaona mambo ya Jangwani, wewe unaona nini? Unamwona Gaucho unauliza makofi jela. Ndio mambo yetu sisi haya.
Kwa hiyo huyu Marson unamwita Gaucho sasa hivi.
Juzi alivyofunga goli akauliza sisi na wao lini? Maana yake anaulizia Simba.
Mnawataka wakati wowote.
Wakati wowote, hata sasa hivi kuwe kumekucha. Sisi ndio wenye mpira wetu. Na timu paka ikiitwa wananchi, maana yake hata mshabiki wa Simba kama huyu naye ni mwananchi, yuko kwenye timu ya serikali.
Bwana, kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, anasema unazungumza sana. Anataka kuzungumza na wewe. Kwanza wewe kabila gani?
Kwanza ajue kwanza mimi Mchaga.
Ngoja, kwa kabila gani wewe? Mchaga. Mchaga anazungumza namna hii, anabishana namna hii.
Na kwanza ajue anazungumza na serikali ili awe na adabu. Mimi ninakwenda kumnyosha mwananchi yote ni serikali. Na ndio maana tumepewa dhamana mpaka serikali za mitaa. Leo huyu mimi nitamfunika hapa kweupe.
Leo ushindani umekuwa mkubwa.
Sio mkubwa, sijaona mtu wa kunizuia.
Bwana, watu wa Simba wamemsikia mtu wa Yanga. Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Munu Oimunu.
Umemsikia huyu, na wakati hapa nakusikia unasema bado unajivunia matokeo ya mwaka 2012 yale, unakumbuka hiyo kitu?
Unajua miaka yote siri ya mchezo mzuri ni mazoezi bwana. Wazalamu wanakuambia oyoi pala jangu. Uwezi ukalia ukashika chochote mwenzako yala bibi nafsi. Utaonekana mchawi. Si unanielewa vizuri? Huyu bwana ana jipya. Ile tabaki kwa Simba Sports Club. Mwaka uliopita mwaka 2000 sina ngapi kachukua bao hizi?
5.
Bao ngapi?
2012 hiyo.
2012 kachukua bao 5.
Ndio mnatembelea hiyo historia hiyo.
Yaani kabla half time.
Ndio mnatembelea historia hiyo.
Ndio maana yake.
Jamaa anataka mambo mapya sasa.
Mambo mapya yapo pale, kwani kuna tabu gani? Yaani hata kama sijakaa muziki wa sasa nikiweka wa zamani wanaumia tu.
Mziki wa zamani upi huo?
Marhaba. Muziki wa zamani hapa golikipa Juma Kaseja. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hapa mbili shemeji yako Masudi Cholo, Yanga anachukua bao 5 ujue hiyo. Tatu shemeji yako Amini Baftani, nani shemeji yako Kevin mwana wao ndani. Sawa bwana. Namba 6 alisema mtu mmoja alitoa Mutesa Mafisango marehemu kapata ajali cha ng'ombe. Si unanisikiza vizuri sijui? Unajua natumia akili nyingi za kumfahamisha huyu bwana huyu. Sijui unanielewa sijui.
Malizia kikosi hicho.
Haba. Saba alipiga mtu mmoja anaitwa Uhuru Selemani mwa Mungu, namba 8 mwenye kazi moto. 9 Suzu, 10 Boban, 11 Manaleo Kui, wanauchi wanalia. Si una maneno sijui?
Bwana, unamsikia?
Huyu akizungumza hivyo, mimi nilimpiga ndani na nje. Hiyo timu ikiwa forward Donald Ndombo Ngoma ana taarifa hiyo anazo. Paka wanangoa viti. Hiyo namba moja alikamchaga mwenzangu.
Ugeukia nyumbani akusikia kuone kule.
Hiyo namba moja alikamchaga mwenzangu. Deogratias Shidida. Sijui unamjua vizuri. Namba mbili alikaa mtu mwenyewe mbaya hapo Buguruni kwa Mnyamani, Juma Abduli. Namba tatu amekaa mzee wa kumwaga maji. Juzi aliyamwaga hapo Singida, Haji Mwinyi Ngwali. Namba 4 amecheza mwenyewe Busu, huyo mtogo huyo. Ulikuwa ukimshika mshabiki wa Simba hivi unaenda jela bila kupitia mahakamani kesi ya mauaji. Sijui unanielewa. Namba 5 akacheza mwenyewe mwenye nyumba, Cotton Juice kandaziwa hapo, Patrick Yondan. Namba 6 alikuwa anamaliza mwenye mipira yake, sasa hivi amelisiwa na Makame. Mbuyu Twite anarusha mpira hapa anatandika, watu wanaingia kambani. Kule mbele unamkuta ambaye alifanya operation wa kichwa, unamjua eh? Hamisi Jocelyn Tambwe.
11 anatoka fundi na tumemrudisha tena dirisha dogo akizimana Fabregas. Hiyo nakwambia ndo wanagundua kwenye mechi kuna draw, lakini sio za kabati.
Draw sio?
Sio za kabati.
Bwana, kwa hiyo kesho na Prison inakuwaje?
Usiulize masuala ya Prison. Mpira ule ushaisha kwanza kwa babu mapema tu.
Kwa babu tena?
Nishamaliza mimi.
Bwana, unamsikia nyinyi mmeenda wapi? Mnasikia mmeleta mvua nyinyi Simba.
Unajua miaka yote utaamua kucheka lazima uwe na meno. Si unanielewa vizuri? Kama una meno utacheka vipi? Huyu anaongea tu kwa sababu mpira unacheza uwanjani, mpira kama pembe la ng'ombe haufichwi. Si unanielewa vizuri? Simba tazama leo watavyoumia wale watoto leo. So walitupiga bao moja kule nyumbani kwao. Leo wamekuja hapa kwetu. Yaani wao wataonyeshwa show kabla half time. Si unanielewa vizuri? Yaani wale show yao leo kila mtu atafunga vilago vya kuondoka nyumbani kwao. Na ndio itakuwa njia ya kufanya nini? Ya kwenda sisi juu. Sijui umenielewa vizuri?
Shukrani sana.
Ndio.
Mashabiki hao wakiwa wanaendelea kutambiana namna hiyo. Hawa ndio mashabiki wakuu wa timu za Simba na Yanga. Upande wa Simba lakini upande wa Yanga wakitambiana. Jamani, nataka niulize, Yanga au Simba nani zaidi hapo?
Ngoja nimwambie, unajua sisi wana Yanga tunaeleweka. Sijui unanielewa? Sisi wana Yanga tunaeleweka. Mimi nahakikisha hawa si wamesajili wale Wahindi watatu ambao ukinunua wawili mmoja unapewa nyongeza.
Wahindi sio wa Brazil wale?
Wale Wahindi ukinunua wawili unapewa mmoja nyongeza. Sijui unanielewa? Wamesajili Wahindi watatu.
Wahindi watatu. Bwana, mmesajili Wahindi wa Brazil.
Bwana, sikia nikwambie. Unajua miaka yote mfamaji haishi kutapatapa, si unanielewa vizuri? Hao wanatapatapa tu mpaka sasa hivi. Simba itabaki kuwa Simba. Mpaka sasa hata ukipiga hesabu leo mimi mwenyewe sina hata wasiwasi wala visuduri nasi. Mimi na nati mimi mwenyewe ndo naelewa, si unanielewa vizuri? Simba yako ana wasiwasi gani? Golikipa pale shemeji yako nani huyo? Kakolanya kipa sasa ndo Tanzania 1.
Shemeji yake nani? Watu wa Yanga
au mimi? Au Yanga wanamjua vizuri. Namba 2 pale shemeji yako pale Shomari Kapombe. Tatu Amili Mafuta. Tatu Shabalala. Namba 4 anakupiga mtu mmoja anaitwa Alois Tonyoni. Tano pale anapita mtu mmoja anaupanga kama hivi. Sultani kwa jina lake anamuita Pasco mwana wa wawa. Si unanielewa vizuri? 6 mtu mmoja anaitwa Jonas Mkude pale. Si unanielewa vizuri sijui. Huyo Mkude waga anapiga anafinya kama anaondoa. Wananchi wanashangilia tu huku. Si unanielewa vizuri?
Hiyo nani ununu hiyo?
Bwana, nimekupata sana. Bwana, sogea mwenyeji hapo, sogea. Sogea hapa. Bwana. Katika ununuzi wa magazeti haya ya michezo, Yanga ama Simba nani wananunua zaidi, pamoja na kwamba timu zao labda zinapoteza au zinashinda, nani wananunua zaidi? Uwe mkweli.
Bwana, mimi ukweli wangu kwa kweli vitu anavyofanya Chama, wananunua kishenzi yani. Chama anafanya vitu vya ajabu sana. Washabiki wa Simba wako na wapa respect.
Ndio wananunua sana magazeti.
Kwa kijiwe hiki, kijua wasiokuwa na kazi wanapatikana hapa. Watu wa Simba na wapa respect. Sasa
Kwa hiyo wewe sio Namungo tena.
Mimi umeniuliza swali, kijiwe chako wananunua kati ya Simba na Yanga. Nimekwambia watu wa Simba ndo wananunua sana.
Kwa hiyo basi jibu la wewe ulikuwa wapi kabla hujaenda Namungo wameshalipata wa jamaa. Au unasemaje ndugu yangu?
Hamna bana. Wa blaza, sikia. Unapozungumzia Simba kwa sasa unahitaji Barcelona Tanzania.
Sogea huko, sogea huko nyumbani wakuone.
Nasema hivi, unapozungumzia Simba kwa sasa nchini Tanzania unahitaji Barcelona Tanzania au kwa jina lingine Liverpool, kwa sababu wale wote Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo.
Simba hiyo hiyo Barcelona, Simba hiyo hiyo Liverpool.
Yaani mpaka sasa sisi tumesubiri tarehe ya kukabidhiwa ligi. Mapinduzi tumewachia kule Mtibwa, lakini sisi tunachukua FA na ligi. Sasa hawa Yanga hawa wajiandae mashindano mengine ya kwenda kushiriki.
Mnacheza na Mwadui ambao waliwafunga.
Mwadui timu ndogo, Mwadui timu ndogo. Sisi leo sisi tunacheza na pichi tu, au sio? Yaani Mwadui akichezea tatu goli nne. Goli nne tu tunamwacha.
Sasa wamesajiliwa wazee.
Ndio hivyo.
Basi mtazamaji wa Azam Sports 2, hayo ndio ilikuwa maoni ya mashabiki kuhusiana na masuala mazima ya kurasa za magazeti, lakini pia hata tambo zao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa ajili ya kuelekea katika mechi za jioni ya leo, kombe la FA Simba na Mwadui, lakini pia mechi ya kesho Yanga na Prison, kesho kutwa Azam FC wakiwaalika Friends Rangers. Kutoka hapa Vingunguti Kona, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, nirudi kwako studio Philipo Cyprian, uendelee na kurasa za mwisho.
Ondoka, habari za hapo, naona ni mshike mshike mkubwa hivi. Hao wanafahamu mambo ya Max malipo, Max Azam Max application.
Shasepo.
Naona sijui kashatoka. Okay, hiyo ikiwa ni masuala ya magazeti mtaani, lakini kama atarudi tena basi tutazungumza kama wanaweza kuifahamu kwa kiwango gani application ya Azam Max ambaye takriban kama mwezi hivi Max alikuwa akitafutwa, na anavyosema Mwani kwamba Max alikuwa hajulikani ni nani, lakini sasa ameshajulikana Max application ambayo unaweza ukaangalia wakati wowote, muda wowote na nyakati zozote ukaangalia nini ambacho kinaendelea katika kingamuzi cha Azam TV. Jabiri, umeona mashabiki
Mmoja katuchekesha kidogo, anasema Simba wamenunua Wahindi wawili, Wahindi ukinunua wawili mmoja nyongeza. Sasa nikaa nawauliza waandishi wa habari, ina maana yule Da Silva Simba kumbe alipewa nyongeza. Mchezaji ni yule Santos na Fraga.
Na Fraga.
Kwa sababu acheze.
Waandishi wameniambia hapa kwamba Simba washachana naye.
Yule Fraga
Da
Fraga
Da Silva.
Silva.
Na Da Silva.
Da Silva.
Da Silva. Yule ambaye alisema ni striker ambaye anafanana na Neymar.
Yule mshambuliaji. Neymar alicheza na Fraga.
Kwa hiyo huyo aliondoka ndo nani?
Da Silva.
Ambaye ndo
Sasa kwa huyu
Niongeze.
Nyongeza
Wanyongeza, mbona
mwandishi
yenyewe hiyo inaelekea.
unapepesa maneno ndo wanyongeza.
Maana yule kasema hivi, Simba walinunua strike wachezaji wawili, mmoja akapewa nyongeza.
Yule kasema unanunua wawili unapewa mmoja nyongeza.
Sasa nyongeza atakuwa yupi? Maana Fraga kabaki na yule mwingine Tairo
Cairo.
Tairo kabaki.
kabaki. Sasa Da Silva ndio kaondoka, na maana ndio alikuwa wa nyongeza. Mashabiki wana maneno.
Kweli kweli. Hao ni mashabiki wa Yanga, wa Yanga na Simba. Unajua katika nchi hii bwana, kuna ushabiki mkubwa sana hasa katika hivi vilabu. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, vilabu vinatakiwa visiwe maskini.
Yeah.
Au semaje Kinga?
Havipaswi kuwa maskini, sema
Havipaswi, kwa sababu ukiangalia tuseme mwana mpenzi ama mshabiki ama mwanachama akilipa shilingi 100 au akilipa 500 au 1000, kwa vyovyote vile lazima kuna mapato.
unajua kwa nini hivi vyote vinashindikana?
Kabisa na
Yaani hakuna taarifa, yaani viongozi na vilabu hawaaminiki kiwango hicho cha kumfanya mimi nitoe langu nipeleke pale.
Mfumo
Unajua hela kutoa lazima mtu akuamini, uwe na uaminifu. Kwa hiyo ina maana kwa sababu klabu zetu hizi hazina ripoti za mapato na matumizi, hazitoki, hatuzioni kwa miezi mitatu au kwa miaka, hazionekani. Ni dili yani kuipata mpaka mkutano mkuu, nyingine zinafichwa. Umeona? Kwa hiyo issue, kwa hiyo mtu kuamini, yani kuamini kutoa hela yake kwamba hii hela italeta.
na zikitoka zina controversial nyingi na hazina uwazi wa watu kujadili.
Wanaanzishaga mara nyingi Yanga, Simba wanaanzishaga hizi za kuchangia changia. Watu wanachangia, lakini baada hapo unaona kuna ukimya hapo. Alafu watu wanashabiki warejeshewe mrejesho kwamba jamani ule michango imeishia wapi? Kama juzi Yanga na Zahera walikuwa na michango yao ile ya simu. Hatuambiwi mwisho wake ilishia wapi. Je, bado kuna watu wanachangia kwenye ile system zile zile? Je, hizo hela zinapatikana au watu wameambia jamani sasa mwisho msichangie? Maana wengine wakawa wamechelewa kupata taarifa au wengine bado wanapenda wanachangia, lakini hawapewi mrejesho kwamba hela zenu mlizochangia zimetumika hivi na hivi. Zaidi zaidi tunasikia tu mtu fulani katoa hela, mtu fulani katoa hela, hawapewi taarifa rasmi.
tuseme Simba ina wafuasi milioni 5, alafu milioni 5 alafu akatoa 1000 1000 katika hao milioni 5, si ni hela nyingi sana?
Tuchukue hela nyingi, ni nyingi sana.
nyingi. Na licha ya 1000 fanya, nafikiri jana Simba wameanzisha zoezi ambalo litawapa hela la kadi za Simba, mtu ananunua kwa shilingi 22. Faustin, mbona unasikitika?
Mimi nafikiri
Nafikiri ashai kuhoji siku moja kwamba nafikiri labda leo ndo nataka tena hoja yake iendeleze.
Yeah.
Zile kadi ni za Visa, si ndio? Sawa? Kwa hiyo ukishanunua kwa 22,000 ina maana Simba kuna pesa 10,000 na
14,000 inaenda kwa klabu.
Na nne.
4 inaenda kwa klabu.
8,000 inaenda. Kwa hiyo manake issue ni kwamba sijui labda kama ndio yake, nakumbuka siku moja shai kuhoji hapa off, yani nje ya kipindi. Yule mtu anaendelea kuitumia ile kadi kwenye mambo kama wenyewe wanavyosema, sijui matumizi mengine na nini na nini.
Si ya benki ile.
Ehe.
Miamala
Sasa Visa watakuwa wanapata ile hela kwa sababu Visa yao inatumika. Je, na Simba itaendelea kupata ile hela? Kwa sababu mtu yule kaichukua.
Sasa analipia kadi yake ya wanachama.
Yeah.
Kila mwaka unabidi ulipie kadi ya wanachama.
Sasa si ndio? Ina maana sasa kwamba ni kadi rasmi ya wanachama tuseme. Sio kwamba sio mambo ya Visa yasizungumzwe.
Ndio, ni kadi ya wanachama Simba.
Kadi ya wanachama.
Ni kadi ya wanachama.
Labda Faustini.
Yanga walianzisha hiyo kitu. Bahati mbaya ikafa kifo cha ghafla. Walianzisha na benki CRDB au benki ya Posta nadhani walikuwa benki ya Posta walianzisha, lakini ikaingia siasa, ndio ile ileta hata ugomvi kwenye kupiga kura.
benki ya Posta.
Tutumie kadi za benki
Leo tutumie kadi za kawaida.
za kwetu za asili. Ikaleta sana ugomvi kwa tule mpaka kadi zile za nani Yanga.
Hiyo benki ya Posta Yanga hao.
Kwa hiyo unakuta kwamba utaratibu sio sahihi vile
Faustin, ulikuwa nakumbuka ushauri.
Mi bwana kwenye hizi system ambazo huwa wanazianzishaga, kwangu mimi naonaga kama yaani kama kuna watu wanachezewa akili, kwa sababu hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili.
viongozi wetu.
Watu wanaanza kwa hisia kweli kweli, unaweza kusema ni kitu kizuri kusema kweli, lakini sasa muendelezo wake huko mbele ndio tunachaga sisi hoi, ambayo King amegusia hapa. Yanga walianzisha Post Bank, baadaye ikaja kwa mvutano mvutano, CRDB nayo akawa ameingia, nafikiri sijui kawaje kawaje, vitu kama hivyo. Iliishia kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi.
Watu walipoamua kutumia kadi za kawaida.
Watu pale sasa tunatumia zipi? Si mimi Yanga wa mwaka huo. Hiyo kadi mimi sina. Mimi sio sasa hivi mambo yakaishia pale. Mpaka sasa hivi hizo kadi hazipo. Sasa kwa Simba tuwaombee heri. Tuwaombee heri kwa maana kwamba system ambayo imeianzisha basi iwe endelevu. Isiishie kwa makundi ya Mbagala. Halafu kwa kwingine kukawa hakuna kitu. Na mimi naamini kama kweli wanataka hii system iendelee iwe nzuri, waizindue kitaifa basi. Isiwe tu kama wameenda Mbagala kwa sababu tu kuna population kubwa ya watu katika mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo ya kitaifa. Je, mshabiki wa kule Geita nyumbani kwetu
Kwa nilivyomsikia Haji Manara alivyokuwa anazungumza, alisema itaenda hadi mikoani na wana mpango wa kwenda Dodoma. Nafikiri itazinduliwa bungeni.
Dodoma speaker atazindua Ndugai.
Spika atazindua. Kwa hiyo ina maana kitaifa Ndugai ndio atakayezindua bungeni pale Dodoma, na then itaenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo nafikiri ni zoezi endelevu, ni tuwaombee tu kwamba lisife kama unavyosema ghafla.
basi lisife kama ambao mazungumzo mengine yamekufa ghafla, vifo vya ghafla.
Vifo vya ghafla.
Yaani na kingine mwana nachosema kuongezea labda, yani hizi kadi kama wanaamua kutumia hizi kadi za Visa, basi zile za kwanza wasiachane nazo, zile za karatasi, zile za kupeana kwenye kata, kwenye nini, waachane. Hizi Visa zipelekwe hadi huko kwenye kata, ili kesho kutwa zinapokuja kwenye swala la uchaguzi, kwenye swala la kufanya nini, watu wajue wanatumia kadi za aliyelipia kadi yake ya Visa ndio ataingia kwenye kupiga kura. Sio wanakaa kimya, mwisho wa siku inakuja kuleta vurugu. Hey, wangapi waliandikishwa kwenye kadi za Visa wanaonekana 10. Wangapi wana kadi za asili 200. Hao wenye 200 watalazimisha, watashinda. Umeona, ndio kilichowasumbua Yanga kwa sababu walianzisha mfumo mzuri lakini haukwenda hadi chini kwenye matawi yao, kila mtu kwenye tawi kule anunue hizo kadi awe nazo. Kwa hata Simba wanapoanzisha mfumo pamoja wataenda bungeni sawa, utapata cream fulani ya watu. Au labda kama wanaanzisha corporate, kama kutakuwa na watu fulani wenye hela, wanachama wao fulani wale ambao watakuwa wanafanya maamuzi wenye hela ndio wachukue hizi kadi, sawa. Lakini kama watarudi kutegemea tena baadaye kura za wanachama wa kawaida hao watupate sote wachukue hizo kadi, huo utakuwa utaleta utata. Lazima wakubaliane kabisa, waweke kipengele hizi kadi kuanzia mpaka mwisho, mpaka labda na 2025 kadi za karatasi zitakuwa mwisho. Watu wote wao wanatumia hizi. Basi watu wanajua kama tunatumia kadi hizi mpaka mwaka fulani tuwe nazo.
Mimi kwangu na mtazamo tofauti. Labda naweza nikaa namuunga mkono Faustin kwa sababu tumeona hii mifumo ya kibenki na klabu haijafanikiwa. Na moja ya issues ambazo nafikiri inafanya hii mipango isifanikiwe ni kwamba hata hizo benki zenyewe hazija stretch mpaka huko ambapo mashabiki wapo.
Anaweza akatusaidia hapa Jabiri.
Jabiri yupo hapa na amekuwa makini, anaangalia na anajua vitu vingi.
Na anajuaga vitu vingi.
Maana Jabiri ni mchambuzi, ni mwandishi, ni mhasibu, ni nani, anajua vitu vingi. Lakini mimi nilikuwa nafikiria,
Mateka ananichokoza usiku.
Shareholder.
unajua kuna mazingira ambayo sijajua hiyo michakato hiyo ambayo benki inaingia na klabu ikoje.
Kwa nini mabenki inafeli?
Yeah.
Mara nyingi utakuta benki ndio ina approach club kwa kuangalia fursa. Benki kama benki wanaangalia fursa kwamba tukiwapa hii, tukiwatengenezea hiki na hiki, sisi tutatengeneza fedha hivi. Lakini klabu hao haangalii kwa upande wao kwamba hii itapata hela hii, lakini pengine sawa win-win situation, lakini benki nani, klabu kama klabu haijui kwamba ina effect gani. Yani kama unaingia kwenye mfumo wa kibenki una effect gani? Utapata watu wa eneo fulani tu, uta dismiss watu wengi sana. Mimi nilikuwa nafikiria na niliwahi kushare na mtaalamu mhasibu mmoja bodi ya ligi kwamba klabu zingekuwa zinafikiria kwa staili ya tofauti. Kama ni Mtibwa inataka kuongeza mapato yake ya pembeni pembeni, inaongea na mashabiki wake, inaeleza changamoto za kifedha za klabu, na wanaangalia utaratibu. Mfano taratibu kwenye tiketi, labda mechi ni shilingi 3,000, unaongeza inakuwa 4,000. Yale mapato yale labda iko 1,000 ambacho kinapatikana kinakuwa ndo pato la kwanza linalokatwa kwenye yale mapato ya jumla, kwa sababu unajua kwenye yale mapato kuna mgawanyo mwingi mwingi, sijui kodi nini nini, vitu vingi vingi. Kwa hiyo yani ile ni kwamba mnaenda mnakubaliana na TFF, mnakubaliana na serikali ambao ndo pia wanaangalia yale mapato kwa staili fulani. Yani ile hela ambayo ndo extra ya klabu inatolewa kabla ya makato mengine yote, inabaki kwenye klabu. Kama mechi labda ni Simba labda anacheza na Yanga, yuko nyumbani, Anasema bwana, mechi hii mimi nitaongezea, nitataka shilingi 1000 iongezwe kwenye mapato pale, lakini hayo mapato yote hayo hatutagawana hayo, kwa sababu mimi niko nani mwenyeji, nitachukua iko kipato kabla ya makato hayo mengine.
Mkato hayajafanyika.
Nadhani hiyo ilikuwa ni njia rahisi zaidi, kwa sababu unaona kama hizi klabu hizi ambazo ndo hizi zinaenda kwenye mifumo ya kibenki, zinaenda na mashabiki wengi, na mashabiki hao wanaenda uwanjani. Unapomwongezea 1000 na ukamwambia kwamba hii 1000 naongeza kiasi kwa sababu hii na hii, na ukishaipata unamwambia bwana, nimepata kiasi fulani kwenye ile ongezeko la 1000 moja, na hiki kiasi tunaenda kufanyia kazi hii, na baada ya kufanya hiyo kazi unamwambia mrejesho, unampa mrejesho mtu kwamba ilinunua wachezaji, ilinunua sijui nini, ilifanya kitu fulani fulani. Hiyo inaweza ikamotivate mtu, tofauti na mifumo ya kibenki. Tofauti na mifumo ya kibenki ambayo tunakimbilia huko, wakati hata alama za vidole tu watu kwenye visimu hapa ni shida kuweka alama za vidole. Sasa tunakimbilia kwenye mifumo ambayo bado tupo mbali nayo, hiyo mifumo iko mbali, na sasa hivi kuna sim banking, tunang'ang'ana na simu zaidi kuliko kwenda kwenye benki sasa hivi kwenda kulipa au kununua au kuchukua kitu. Kwa hiyo wangeangalia upya huo mchakato mzima wa kuweza kuongeza fund au donations.
Okay, sawa. Leo hii kuna timu ya taifa ya vijana wanawake. Hivi ni wanawake wasichana?
Wasichana.
Under
Wasichana
Wasichana wale.
17 wasichana, kati ya Burundi na Tanzania, mechi ya marudiano.
na wasichana.
Mechi hapa walishinda Tanzania. Kwa hiyo mechi ya marudiano ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia kwa wasichana ambao mechi hii inachezwa. Panapo majaliwa basi, kama mambo yataenda vizuri, tunaweza tukaishuhudia nafikiri kwenye mechi kwenye channel zetu hapo baadaye, kati ya Extra ama ZBC, channel ambazo zipo katika kingamuzi cha Azam ambacho pia kina application mpya ya Azam TV Max. Na kama unahitaji kulipalipa, basi unaweza ukalipa kufuatana na mtiririko ufuatao ambao nitaweza kusomea. Jinsi ya kufanya malipo kwa Azam Max kama huna kadi ya Azam TV, yani ile smart card kama huna. Kuna njia mbili ambapo ongeza salio kwenye application yako ya Azam TV Max, kisha tumia salio lako kulipia vifurushi au video mbalimbali kama tamthilia, filamu au highlights za michezo. Kuna highlights tofauti tofauti za ligi pia. Kuongeza salio, bonyeza kitufe cha menu chini kulia katika hiyo application, bonyeza ongeza salio, chagua mtandao unaotaka kutumia Airtel, Tigo au Halotel, ingiza namba ya simu na salio unalotaka kuongeza kwenye application na ubonyeze endelea. Na jinsi ambavyo inavyokuelekeza ndivyo hivyo utakavyoweza kuendelea mpaka hapo mwisho katika malipo hayo. Lakini leo hii kuna vitu tofauti tofauti unaweza ukavipata pia hata katika hiyo application ya Max ya Azam. Kuna mchezo wa Brentford na Leicester City wa FA ambao ni saa 9:45, Simba na Mwadui ambao mechi itaanza saa 10 kamili jioni, na West Ham United itacheza na West Brom FA katika raundi ya 4 saa 12 jioni. Halikadhalika La Liga pia utaweza kushuhudia mchezo kati ya Valencia na Barcelona na Hull City na Chelsea hapo baadaye saa 2:30. Mchezo huu utakujia kupitia channel ya Azam Sports 2 na pia katika Azam TV Max utaweza kuishuhudia hii mechi ikiwa ni mtiririko kwa siku hii ya leo, wakati huu ambao tukiwa tunahitimisha. Jabiri, kwa kuhitimisha,
Ya, kwa kuhitimisha nafikiri kiu yetu kubwa ni kumsubiri Mbwana Ali Samatta.
Ali Samatta,
Ya.
Jumanne ni Jumanne saa 4:45.
Nilikuwa namwambia Faustin kwamba kwenye yale mashindano ya AFCON siku ambayo tulicheza na Senegal, kuna Mtanzania mmoja alikaa na baadhi ya mawakala, sio na mawakala, na wachezaji wa staff wa Senegal. Kwa hiyo walivyokuwa wamekaa wanaangalia ile mechi, mchezaji mmoja mstaafu wa Senegal ambaye alikuwepo, unajua wale wachezaji wao wanaoita kizazi cha dhahabu cha Senegal kile cha mwaka 2002. Unajua wamepewa madaraka makubwa kidogo kwenye michezo, especially kwenye mpira pale kwa Kwa mfano Diouf ndio mshauri wa football nafikiri wa rais. Kwa hiyo akawa anasema hii timu yenu, akawa anamwambia yule Mtanzania, hii timu yenu namuona mchezaji mmoja tu. Kwa hiyo Mtanzania yule alimuuliza mchezaji gani? Akamwambia namuona huyu hapa. Unaona? Alipomwambia akamwambia okay, akamuuliza anacheza wapi? Mtanzania akamwambia anacheza Belgium Genk. Yule akamjibu kwamba okay, siwezi kumjua, ndio maana nimekuja kumjua hapa kwa sababu sifuatilii ligi ya Belgium. Lakini kuonyesha kwamba sasa naye yuko klabu kubwa. Yaani AFCON nyingine Mungu akipenda Tanzania tukiqualify, ukikutana naye yule atakwambia sasa hivi namjua kwa sababu ile ligi ya Uingereza inavyofuatiliwa na hata hiyo Aston Villa bado mtu anaweza kupoteza kuangacha muda wake akasema ngoja niangalie Aston Villa. Na kama tunavyojua Aston Villa ina mchezaji ambaye kwa Uingereza yupo kwenye benchi la ufundi na kwa Uingereza ni mchezaji mkubwa mwenye heshima, John Terry. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba kikubwa ambacho cha kumwombea Samatta kwa ligi ya Uingereza ilivyo ni kama ninavyomuona kocha Pep Guardiola anavyozungumza na kuwashauri chama cha soka cha Uingereza. Ligi ya Uingereza ndio ligi ambayo ina makombe mengi ya kushindania. Yaani ukiachana lile kombe la ligi kuu yenyewe, kuna makombe kama ile la FA ambalo tunaliona linachezwa na kuna kombe ambalo anaenda tena kucheza Samatta Jumanne.
Carabao.
Na ukiachana kama timu inakuwa kwenye Champions League, bado na kombe hilo lingine la Champions League au Europa League. Kwa hiyo kikubwa cha kumwombea Samatta ni Mungu amwepushe na majeraha. Au na awe kwenye kiwango kile ambacho sisi wa Tanzania tumemzoea kuwa nacho akiwa kule Genk. Kwa hiyo tunaamini akifanya hivyo, kama tulivyosema, fursa zitakuwa kubwa kwenye nchi yetu na hasa vilabu vingine kuja kuangalia vipaji vingine vilivyokuwepo.
Okay.
Sawa.
Kuna wachezaji wengi wakati tulikuwa tunamaliza, kuna huyu mchezaji anaitwa Michael John Lema. Sijui mnamfuatilia Michael John Lema, Austria.
Yes, Lema. Lakini Lema si yuko Australia? Yuko Australia.
Niliona amekutana na nani?
Australia.
Alikutana na Kidao nafikiri 2 weeks ago.
Austria. Austria yuko Austria.
Alikutana na Kidao.
Alikuja Tanzania.
Alikuja Tanzania.
Hapa katika status yake ya profile national player ni Austria under 21.
Anacheza timu ya taifa.
Kwa hiyo tuna wachezaji wengi.
Nilikutana na Kidao lakini sikuona kama kulikuwa na mrejesho. Yaani niliona amekutana na Kidao katibu mkuu akizungumza.
Kacheza under 17, kacheza
Tuanzie hapo mjadala huo kwenye magazeti na hata wiki ijayo kuhusiana na mchezaji huyo Michael John Lema, na pia nyewe mnaweza mkamfuatilia. Sasa hivi sijui naona kuna Bundesliga sijui
kwa Mwananchi anaandikwa sana na hata mara zote akija lazima aje pale, aje ofisini. Hata
ofisini kwenu
Anakujaga.
juzi alikuja ofisini na mechi ya juzi ya Simba na Yanga alitokea ofisini akaenda kuangalia mechi.
anakujaga eh? Ungemleta kwenye kurasa. Anyway. Haya, wakati huo basi tunahitimisha kurasa kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo tukiwa panapo majaliwa, tukiwa na mambo mengineo. Kwa sasa tuna mengi, nikutakie weekend njema.